Mbona kuna mashekhe wanazungumza Biblia ndani ya misikiti? Kubaya uko wapi? Ni ile tu namna mtu akitaka kuchukia ndio hivyo. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna ubaya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kuna ubaya gani kusoma? Hakuna ubaya. Sina wasomea waumini wangu waijue alhamdu. Ubaya hakuna, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Prophet IPM, kumekuwa na backlash tumepata kutoka kwa Mashe Sheikh Mazinge, anasema hakuelewi mafundisho yako ni ya Ukristo au ya Uislamu kwa sababu umekuwa ukisoma alhamdu ndani ya kanisa, ndani ya madhabahu ya Kikristo. Hilo sasa nilikuwa naomba leo ututolee kidogo ufafanuzi.
Nimemuona kwanza Sheikh Mazinge, Sheikh Mazinge nimemuona. Yule mzee mimi nampenda. Ameanza kufanya harakati za dini muda mrefu sana, lakini naona kama people they don't care about him. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nina surprise, kuna surprise nataka niifanye kwa ajili yake. Nzuri kabisa. Mimi siwazi mabaya juu yake, nawaza mambo yaliyo mema. Ni mtu mzuri, ni mtu mwema, ni mtu ambaye amepambania sana dini ya Kiislamu katika harakati zake. Nafikiri amepitia madhila mengi sana. Kwa hiyo mimi kama mtoto wake sina la kuongea baya juu yake zaidi ya kumtakia mambo mema, na kama utanipatia namba yake basi naomba unipatie nimfanyie surprise nzuri tu, hilo tu. Samahani mwandishi wa habari, najua nimekutoa kwenye reli, lakini ndo kilicho kwenye akili, ndo kilichopo ndani ya akili yangu.
Okay.
Yes.
Lakini yale maneno anasema unasoma alhamdulillah ndani ya kanisa, unaona ni sawa, unaona si sawa?
Sio kitu kibaya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kuna ubaya gani kusoma? Hakuna ubaya. Sina wasomea waumini wangu waijue alhamdu. Ubaya hakuna, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Qur'an wal Qur'anil Hakim ala siratal mustaqim tanzil al azizir rahim. Kila ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, cha Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi lahu milki samawati wal ardhi. Qur'ani sio ya mtu, ni ya watu wote, ndio maana inaitwa ummati Muhammad, si ndio?
Ndio.
Dini ya Kiislamu imeletwa kwa ajili ya nini?
Umati Muhammad.
Ummati Muhammad, maana yake watu wote. Sasa ukinizuia nisome Qur'ani, maana yake unamzuia Mwenyezi Mungu aliyeleta kitabu chake kwa watu wake, na mimi si nikiwepo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sidhani kama ni kitu kibaya, ni mtazamo tu.
Kwa hiyo IPM nataka useme wale wanaosema unafundisha Uislamu ndani ya kanisa wapo sahihi.
Mbona kuna mashekhe wanazungumza Biblia ndani ya misikiti? Kubaya uko wapi? Ni ile tu namna mtu akitaka kuchukia ndio hivyo. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna ubaya. Mimi siamini Qur'ani ni kitabu cha shetani. Utofauti ndio uko hapa. Mimi naamini kile ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanaamini Waislamu ndio kitabu chao, na sisi Wakristo tunaamini Biblia ndio kitabu chetu. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya wowote. Yes.
Sawa, unaweza kidogo kwa unatuchanganya sisi ambao ni Wakristo wenzako. Unaposema Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanaamini Waislamu, Biblia ni kitabu cha Wakristo, wanaamini Wakristo. Sasa wewe unapokuja kufundisha vyote unamaanisha nini? Kwa sababu tunavyojua na tunavyoelewa ni kwamba Wakristo hawauamini Uislamu. Wanaujua lakini hawauamini kama ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi sinajizungumzia mimi.
Ndio.
Mimi sizungumzi kwa niaba ya Waislamu dunia nzima au Wakristo dunia nzima. Mimi najizungumzia mimi IPM. Mimi naamini, ndio maana nasoma. Naelewa vizuri. Sasa mimi sijawaambia Wakristo kwamba aminini Qur'ani. Mimi sijalazimisha mtu. Sijalazimishi wala ninaposoma aya silazimishi makanisa mengine pia yasome aya. Najizungumzia mimi na wanaonifuata. Si unajua mimi nina watu wangu.
Ndio.
Yaani mimi nina watu wangu wanaoniamini, wanaonielewa. Yaani wakiona IPM yani waambii kitu. Na mtu katoka Marekani ana miezi miwili hapa, hataki kuondoka. Amenielewa, ametoka huko analipa milioni 7 ndege nini maradhi. Kanielewa na yuko peke yake, wako 7. Kwa hiyo mtu akikuelewa amekuelewa tu. Kwa mimi nina watu wangu wanaonielewa, ninachokifundisha wanakikubali, wanakipenda, basi hivyo.
Lakini kama ukisema wewe kama kiongozi wa dini ambaye una wafuasi ambao ni Wakristo, ambaye na wewe ni Mkristo, tunaamini kwamba tukifika kwa Waislamu tunaamini kwamba Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho na ndiye inayetakiwa kwa sasa hivi tukimwongelea Mwenyezi Mungu tumnasibishe na Mtume Muhammad. Wewe unasema Uislamu mimi nauamini na Qur'ani naamini ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini si mnadi Muhammad au namnadi na Mtume Muhammad hapa mwishoni, wakati tunaona vile vile unamnadi na Yesu Kristo kwamba ni mwokozi wa maisha ya watu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumpinga Yesu. Sawa? Ndio maana kuna sura inaitwa sura inamzungumzia Yesu ndani ya Qur'an.
Wa isqala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqini. Iko sura inamzungumzia Yesu. Kwa hiyo Muhammad hajawahi kumpinga Yesu wala Uislamu haumpingi Yesu. Kwa hiyo mimi kuuzungumza Uislamu haina maana kwamba nimeukataa Ukristo. Ni ile hali tu ya kutaka kuchukua jambo hili na kuchukua jambo hili kulifikisha katika jamii kwa lengo ya kufikisha jamii. Kufikisha tu ujumbe kwa jamii, sio kupotosha jamii. Yes.